Kuelekea msimu wa sikukuu za Noeli na Mwaka Mpya, baadhi ya watalii wa ndani wameonekana kwenye maeneo ya vivutio vya utalii, hali inayotajwa kuwa ni kuongezeka kwa hamasa ya Watanzania kuelewa dhana ya utalii wa ndani. Kutokana na hilo, wadau wa utalii wamesema utamaduni huo ukidumishwa utasaidia katika kuwajenga Watanzania kufahamu umuhimu wa kutunza na kuhifadhi maliasili, huku pia wakichangia kuongezeka kwa mapato ya nchi yanayotokana na sekta ya utalii. Ramadhani Mvungi ndiye mwenye taarifa ifuatayo kutoka Arusha.
Kwenye hifadhi ya taifa ya Arusha, baadhi ya watalii wa ndani walioshuhudiwa wakiingia hifadhini hapo wanasema imekuwa ni fursa kwao pamoja na familia zao, hususan msimu huu wa sikukuu, shule zikiwa kwenye likizo, ni vyema wazazi kuwachukua vijana wao waweze kujifunza kwa vitendo kuhusu dhana ya utalii.
Waje watembelee hifadhi zetu. Tuna vitu vizuri lakini hawavijui. Mi ningeomba waje watembelee, waone, na gharama sio kubwa, gharama ni nyingi. Alafu pia inasaidia hata katika afya, maana wengi unakaa katika mazingira yamekuzunguka yanakupa stress, lakini ukija kama huku unabadili hali ya hewa.
Hapa tumekuja kutembea na wanawake wajane wa kanisani, tumekuja tuwatoe watembee, waone uumbaji wa Mungu, wafurahi, wasahau mambo ya kule nyumbani.
Mungu ametubariki Tanzania sana kwa ardhi, hali ya hewa, milima, wanyama na vivutio vingi ambavyo vipo. Nafikiri wito wangu ni tuvitunze, lakini pia tusiache kuja kutembelea huko.
Asteria Ndaga ni afande muhifadhi wa hifadhi ya taifa ya Arusha, anasema kwa sasa shirika la hifadhi za TANAPA limetoa punguzo maalum kuhakikisha Watanzania wengi wanapata fursa ya kufaidi rasilimali zao za asili.
Ina vivutio mbalimbali, ni hifadhi ya kipekee sana. Ni hifadhi ndogo, lakini ina maeneo mbalimbali ya maajabu ambayo mtu anakuja anavutiwa na anaamini kabisa watapenda wakifika na watapenda warudi tena siku nyingine. Tunao mlima Meru ambao ni maarufu sana, ni mlima wa pili kwa urefu, una mita 4566 kutoka usawa wa bahari.
Wataalamu wa masuala ya utalii wanasema ukuaji wa dhana ya utalii wa ndani itasaidia kuimarisha sekta ya utalii hata kama watalii kutoka mataifa nje watapungua kuja nchini. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.